Ukituona hapa tupo juu ya gari kidogo, hata kwa kukaa ni kwa tabu tabu, lakini tutafanyaje? Sasa vipi, inakuwaje?
Mshikaji wangu bomba kabisa yani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahati Kutara.
Ehe, kulikoni bana?
Hapa kulikoni leo sisi tunafurahi kumwona rais wetu Magufuli akiwa hapa Musoma. Tunashukuru sana kwa sababu maendeleo tumeona, ndege, viwanja vya ndege amenunua, ameleta meli za Victoria.
Nimepitia baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya kuhusu afya. Kwanza kabisa, ili kuenzi na kutambua mchango aliyoutoa baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa taifa hili, tunaendelea kukamilisha ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo ujenzi ulianza tangu miaka ya 1975 hivi. Kama mnavyofahamu, hospitali hii ilianza kufanya kazi tarehe 31 Agosti mwaka 2020, na nimeambiwa mpaka sasa tayari kuna watoto 31 wamezaliwa, na mmoja wa watoto aliozaliwa siku hiyo aliitwa Julius.
Lakini kama hii haitoshi, kwa kutambua kwamba wako wananchi ambao wakati mwingine uwezo wao kifedha ni mdogo, tulijiongeza sisi vijana wako. Hata wale ambao hawana uwezo wanakopeshwa maji, watalipa polepole na kukatwa taratibu. Kwa hiyo yako maeneo machache yale ya kule milimani, lakini umeshatupatia fedha. Kuna tenki lingine limejengwa linamaliziwa kule mlima Barima. Tunataraji kwa kufikia mwezi wa 11 Musoma mjini 100% tutakuwa tunapata maji safi na salama.
Tukiwa mkoani Mara, miongoni mwa wakazi wa mji huu wameweza kuipigia mstari na chapuo serikali ya awamu ya tano kwa kukamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara.
Tangia mwaka 74 iliwahi kujengwa mpaka leo, lakini ilipoingia madarakani amekuja kumaliza hospitali ya Musoma mkoa wa Mara, hospitali ya rufaa. Kwa hiyo hiyo jambo hiyo tunamshukuru kutokana ametukumbuka wananchi, na hiyo hospitali ni muda mrefu hajawahi kujengwa.
Hospitali si tunaiongelea, yani imekuwa fresh sana kwa sababu hii ndio hospitali ya serikali, nguvu zote serikali itamalizia hapo yani. Kwa hiyo sisi cha msingi tunashukuru wananchi wa Mara na tunashukuru sana na kuletea mahakama hapo. Unaona wananchi wa Mara tulikuwa tunateseka sana, ila bado kuna matatizo madogo madogo tu yani.
Nini kimekuleta hapa kwanza?
Mimi kunileta kitu tulileta hapa angalau na mimi nishiriki na nishuhudie kila ambacho kinaendelea ndani ya Tanzania. Kwa sababu alichokifanya Magufuli ni kweli tunaiona wengi, lakini wachache waioni.
Na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1 Mara Musoma.